Nini mikakati yetu ya je, tuna mpango gani wa kuhakikisha yale majimbo yanabaki 6 na kuongeza majimbo mengine kutokana na haya yanayoendelea ya kisiasa kwa sasa? Ni ukweli usiopingika. Kwanza kabisa, bado tunaendelea kufanya siasa. Hatujaacha kabisa kufanya siasa. Hatufanyi siasa za majukwaani wala hatufanyi siasa za kupita kwenye maeneo yetu, lakini bado tunaendelea kufanya siasa, na hata tunapoingia kwenye chaguzi siasa tunazifanya, na tunaona ni kwa jinsi gani Watanzania bado wanatuelewa. Kwa hiyo swala la hofu ya kupoteza majimbo tulionayo halipo. Ndo kwanza tunazidi kujizatiti kwenye majimbo tulionayo ambayo tuna wanawake 6, lakini tunaendelea na mchakato wa kuhakikisha tunapata wanawake wengi wa kugombea majimbo mengi zaidi na kuhakikisha tunapata majimbo mengi zaidi 2020. Swali la pili kuhusiana na swala la kanga, t-shirt na vifaa vingine ambavyo ni ukweli usiopingika. Ndani ya CCM wenzetu wanapewa bure. Yaani si wa kipindi cha chaguzi kofia, t-shirt na kanga kugawanywa mtaani, yani ni kitu cha kawaida sana. Lakini sisi ukikuta t-shirt kama hii inasambaa mtaani, basi angalia sana yani kwamba kuna nini ambacho kinaendelea. Lakini kila mwanachama wa CHADEMA anayeingia kwenye chama hiki, aliyopo kwenye chama hiki, unayemuona kavaa sare ya CHADEMA, sare hiyo ananunua mwenyewe kwa gharama zake. Hatugawi t-shirt, hatugawi vilemba, hatugawi kofia. Sisi tunatoa neno na wao wanalielewa na wanalipokea. Tunakwenda kujenga chama chetu.
Sema short term na long term plans zetu ni kwamba kwanza, haki ya kufanya mikutano ni haki ya kikatiba, ipo kwenye katiba na tunapaswa tufanye mikutano. Na kwa muktadha huo, sisi kama wanawake, sisi kama CHADEMA tuna haki ya kudai katiba mpya na tuna haki ya kuendelea kuishinikiza serikali iruhusu mikutano kwa sababu ni haki yetu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba changamoto ambazo wanazipata wanawake walio wengi wa Tanzania hii ni nyingi. Na kwa sababu ni nyingi, na wasemaji wa changamoto hizo ni sisi wanawake ambao ni viongozi na wanawake wetu ambao wako katika nafasi za kiongozi hizi za kitaifa, kama hiki kikao chetu cha kamati tendaji kuu ya taifa. Ndio maana tumewaita ili kuwatia ujasiri kwamba huko wanakokuwa waweze kufanya kazi ya kudai haki ya kikatiba ya wanawake kuwa wanapata nafasi ya kusikiliza hoja zinazotolewa na kuzifanyia kazi, ndio zitawasaidia kimaendeleo. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba bado tunang'ang'ania haki yetu ya kikatiba, nchi hii itupe, ili sisi wanawake tuweze kusonga mbele, tuweze kukemea mabaya yote yanayofanywa na serikali hii na wanawake tujikwamue kiuchumi.